Leila Mohammed is also on standby to bring us more details. Leila, where are you at this particular point, and what more details can you tell us about this breaking news?
Zainab Ismail and Daniel Mula, today we will speak in both languages. Natumai hamjambo. Siku hii ni siku ambayo Wakenya walitarajia kwamba haitaweza kufika, lakini ndio ipo, imefika sasa. Umuhimu ni kwamba serikali inaweka mikakati ipi kuhakikisha kwamba ugonjwa huu hauwezi kuenea au kusambaa zaidi katika taifa hili la Kenya. Earlier we heard the details of government insisting that it has prepared itself properly to ensure that this pandemic, as has been talked about by the WHO, does not really affect Kenya in multitudes as has been seen in other parts of the world. We are seeing low numbers being recorded inside China, where there was the epicenter of the pandemic. Then it was just an outbreak in December. Now it's a full-blown pandemic. Kenyans might be on high alert or even worried of what is going on, what will happen to them. But what we can just show basically is the Kenyatta National Hospital. This is where many people are looking forward to getting answers from the national government. Yesterday we heard that all county government facilities, these are level 5 and level 6 hospitals, are on alert. They are able to take care of enough beds if need be. Kwa hivyo Wakenya wako wanatarajia majibu mengi kutoka kwa serikali jinsi suala hili limeweza kutangazwa na Waziri Mutahi Kagwe. Unataka kujua huyu mgonjwa ambaye tayari anazuiliwa katika eneo moja la kuwahifadhi wagonjwa hapa nchini ataweza kutibiwa na itakuwa ni vipi? Swala la aliweza kuingia, alishughulikiwa na nani, aliingia gari gani, alipofika nyumbani, ama aliweza kuzuiwa katika uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta. Masuala mengi ambayo tumezidi kuangazia ni kwamba ndege ambazo zimeweza kuzuiwa kwa kasi mno ni zile ambazo zinatokea bara Asia, hasa taifa la Uchina, lakini yale ambao ndege ambazo zinatokea bara Uropa zimechukua muda kwa taifa la Kenya. Ni hivi tu majuzi ambapo ndege kutoka nchi ya Italia ambayo imeathirika kwa ukubwa katika bara Ulaya iko na idadi kubwa ya wale ambao wameugua maradhi haya ama virusi hivi vya corona, na tunaona kwamba wengi wanataka kujua ni hatua gani ambazo serikali itaweza kuchukua kuhakikisha kwamba ndege ambazo zinatoka mataifa ya bara Ulaya, ughaibuni, Marekani na bara nyingine ambazo huenda zikaathirika na maradhi haya. Kenya sasa tunatizama kujua madaktari wetu wana uwezo wa kuhakikisha kwamba wale ambao wanaugua maradhi haya wanapata tiba ya kudumu na taifa litaweza kuendeleaje mbele kutokana na swala hili. So Daniel Mule and Zainab Ismail, there is not much happening here at this particular area of community. We know that much of the focus will go to the Mbagathi Hospital. Just the other day, the Aga Khan University Hospital was also receiving a testing kit, as well as also having an isolation area. There are many other hospitals within the government that we are hoping will be able to look at this issue in general and just to assure Kenyans that the matter can be taken into consideration. Yesterday, in many parts of discussions within the media folds, we were looking at a matter of when, not if, this pandemic will also touch this part of the world, remembering that South Africa is really close to Kenya. They have already announced more than 7 people who have been affected by this. They have one individual who was coming into that part of the world. The northern part of this continent also became one of the first places where this pandemic was announced just in the last few weeks. So this is an ongoing discussion. Maybe in the next 48 hours, we will be looking into one man, Mutahi Kagwe, and his team from basically the entire government, just to keep Kenyans up to date. And maybe what we can just talk to Kenyans about ni jinsi mlivyokuwa mkiwaonyesha kwamba ni muhimu waweze kuosha mikono, kuhakikisha kwamba wako wasafi, mazingira ambayo wako ndani ni safi, na vile vile kuhakikisha kwamba wao wenyewe wanajijua, wanajiangalia, na ikiwa wana hisia zozote kwamba huenda wakaugua.
Wafike katika vituo ambavyo tayari serikali imehakikisha kwamba vitaweza kukabiliana na virusi hivi vya corona.
Naam.